Sadaka, unakaa na watu unahamilia nao katika wema, unawasamehe waliokosea, unakaa na majirani vizuri, unakaa katika hali ya watu, unakuwa ni Muislamu, ni mtu wa kutizamwa, kuona mfano wake. Sio wewe katika mji watu wanakuogopa kukuzungumza wewe, wewe ndio unakuwa tangazo. Hapana, takiwa tu katika tabia njema. Mtume swalla sallam anasema tumuige yeye, yeye ndio kiongozi bora, yeye ndio kiumbe bora, yeye ndiye ameleta mwongozo juu yetu sisi. Kwa hiyo Waislamu tukae katika hali hiyo, tusimamishe swala zetu, tuombe dua, tuwarehemu wazazi wetu, tuwe ni watu ambao tunatarajia kwamba tutaondoka.
Mambo mengi, hasa hasa jambo la uchamungu, na tumeelezea ni nini uchamungu. Sasa miongoni mwa wale ambao tumesema katika uchamungu ni watu kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii watu wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kwamba hatuna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatujamfahamu Mwenyezi Mungu ni nani, lakini tukitaka kujua Mwenyezi Mungu ni nani tutizame viumbe wake. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wa akbar min kulli shay'in, na ni mkubwa kuliko ni kitu chochote.
Na Mwenyezi Mungu kutokana na janga lililokuwa mbele yetu sisi. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waumini wote wa dini ya Kiislamu kwa namna tunavyoweza kupigana kuhakikisha kwamba tunaitokomeza janga hili la corona. Lakini pia niwaombe sana waumini wenzangu wa dini ya Kiislamu tutumie siku hii ya leo kuhakikisha kwamba tunaelimishana, tunapeana maarifa mbalimbali namna ya kuweza kujikinga na gonjwa hili la COVID-19 ili tuweze kulitokomeza.